Simba tulikuwa na mchakato wa kujenga ukuta na kuendeleza ujenzi wa Bunju Mo Simba Arena. Wananchi walichangia, wananchi waliwekeza pamoja na mwekezaji wa Simba Sports Club Bwana Mohamed Dewji. Hivi karibuni taasisi ya Simba Sports Club tumemteua mkandarasi kwanza kwa ajili ya kujenga ukuta, boundary wall. Mkataba imesainiwa, fedha zimelipwa na ameshajenga ile site office, tutaiona tukimaliza. Mkandarasi wetu ambao yuko hapa nasi amenipa jukumu kubwa. Akasema, CEO, umenipa kazi ya kujenga ukuta, kuna wavamizi 9, na leo hii umeahidi wananchi kwamba tunajenga ukuta na hivi hivi umeshatulipa. But mimi siwezi kuanza kazi yangu kwa sababu wavamizi wapo. So Simba lazima ichague, tustopishe mchakato wa kujenga ukuta mpaka wavamizi waondoke au tubaki pale pale. Kama Simba Sports Club tuliomba ushirikiano, tuliomba mwongozo, tuliomba msaada wa serikali yetu. Serikali ilitusikiliza, serikali walifanya vikao nasi tangu mwezi wa 12 na leo hii tumekaribishwa na wadau wakubwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, viongozi wa manispaa, serikali za
Huyu diwani mmoja mimi na mgogoro naye, yeye sio diwani, huyu ni mwenyekiti wa KMC. Kwa hiyo hapa mimi namtambua kama mwenyekiti wa KMC. Tunakushukuru kwa kushirikiana na sisi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ilivyoelezwa kwamba Simba ilipata nafasi ya kuomba eneo hili na ikalipa zile juu zote za serikali mpaka kufikia kumilikishwa ili eneo kisheria, kwa maana kwamba tuna hati miliki la eneo hili. Kwa kipindi kirefu tumekuwa na mipango ya uendelezaji na utekelezaji wake haukukamilika vile ilivyotarajiwa. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo imetukabili ndani ya umiliki tuliopewa na serikali, kuna milki za watu wengine ambao wamejenga au wanatumia ardhi hiyo. Baada ya majadiliano na mwongozo wako pamoja na viongozi wengine wa serikali, tunashukuru leo umeweza kufika katika eneo hili na tutategemea sana kupata mwongozo wako zaidi ili utekelezaji wa mradi huu uweze kuchukua nafasi yake. Tunashukuru waheshimiwa madiwani na viongozi wote kuanzia serikali ya mtaa, tumefanya vikao vingi, watumishi wote kuanzia ngazi ya wilaya mpaka kamishna wa ardhi, tunamshukuru sana kwa maana kwamba ile mipaka mwanzoni ilikuwa kuna watu wanafanya jitihada za makusudi kuififisha, lakini wao walikubali kurudi kuirudisha na kuiweka katika nafasi yake. Kwa hiyo kwa kuwa kuna protokali za serikali hapa, nisiwe mwingi wa maneno, lakini huu ni utekelezaji wa ahadi ya uongozi wa Simba kwa wanachama, wapenzi na washabiki na wapenda michezo kwa ujumla, kwa sababu ujenzi wa uwanja huu itakuwa ni chachu ya ukuzaji michezo na kukuza uchumi katika eneo hili na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nakushukuru sana. Sasa labda niombe tu kwamba viongozi wa serikali tuendelee na taratibu nyingine za kiitifaki ili
Wa eneo hili, mwenyekiti wa KMC na mheshimiwa diwani pia wa eneo hili wote ambao mko hapa, mheshimiwa diwani wote, mwenyekiti wa Simba kaka yetu Mangungu, CEO Barbara, waheshimiwa wenye viti wa mitaa ambao wako maeneo haya na wananchi wote ambao mko hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza karibu sana katika wilaya ya Kinondoni ambapo umekuwa ukija mara kwa mara na maelekezo yako mengi unayatoa tunayasimamia kwa sababu ya kuendelea kutatua migogoro mingi ambayo katika wilaya ya Kinondoni, na tumefanya kazi kubwa pamoja katika maeneo mbalimbali, si hapa tu ambao umekuja hapa kwenye ile cha Simba cha Chui cha Tembo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mwenye hati ndio anakaa kwenye eneo lake. Tumefanya kazi kubwa pia kule Nyakasangwe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba wenye maeneo hayo na ambao wana umiliki halali wa nyaraka serikali ndio wakae kwenye maeneo yao, lakini pia hata maeneo ya Mabwepande na maeneo mbalimbali mpaka kufungua zile njia ambazo watu wanaziba njia makusudi ili watu wengine wasipite. Zote tumeshughulikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na hapa leo tuko eneo lingine, na ni kweli eneo la timu kubwa katika timu kubwa za Tanzania Inawezekana ika draw attention sana, lakini ni migogoro ambayo ipo mingi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika wilaya ya Kinondoni, na tumeweza kutatua moja baada ya lingine. Na lengo lako mkuu kama ulivyotuelekeza kwamba kuhakikisha kwamba yule ambaye anapata nyaraka ya serikali hati ndio huyo aheshimike, isije kafikia hatua kwamba yule mtu ambaye ana hati na wanavamia hata kama ni wengi, wao ndio wakaonekana wana haki kwenye eneo ambalo wao hawana hati na hawalipii kodi ya eneo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyoelezwa na viongozi waliokuwa hapa na wataalamu wetu wa manispaa, hapa pia ipo changamoto hiyo katika eneo hili la Simba Sports Club. Lakini mkuu, leo ni siku yako na wewe ndio mwenye maelekezo. Sisi tuko tayari kutoka kutekeleza maelekezo ambayo utayatoa ili kuhakikisha kwamba wale wananchi katika wilaya ya Kinondoni ambao wanakuwa ni wamiliki halali, wana hati na document serikali, ndio wanatakiwa kuheshimiwa na kupewa haki yao, kwa sababu tukiendelea kutowapa haki wenye hati, ina maana kwamba hati za serikali zitakuwa hazina maana katika umiliki ambao wanapewa na serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema machache hayo, hii ni ziara ya kwako kama kawaida, na kushukuru sana kuja Kinondoni kutuhakikishia kwamba migogoro kama hii inakwisha katika wilaya ya Kinondoni. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Comrade Amos Makalla, karibu sana.